Kiukweli bado kuna giza katika ukweli halisi wa kama Tanasha amejifungua tayari. Hapo nyuma tumefanya stori kadhaa tukielezea dalili za kuwa tayari girlfriend huyo wa Diamond amejifungua kitambo tu, lakini kwa kuwa wao wenyewe wazazi bado hawajasema chochote au kuonesha picha za mtoto, hatuwezi kusema kwa 100% kuwa tayari amekuwa mama rasmi. Hata hivyo, wiki moja iliyopita wakati akichati na star mwenzie wa Kenya Huddah Monroe, aliashiria kusema mtoto ameshazaliwa. Kwenye picha hii ya Huddah aliyoweka Instagram, Tanasha alikomenti, "Woman, can you take it easy on us please?" Na Huddah kumjibu, "LOL, how is my baby coming along?" Tanasha akajibu, "He is waiting on auntie to come visit," kwamba mtoto anamsubiria shangazi yake aje kumtembelea. Ijumaa hii pia Tanasha alikomenti kwenye picha hizi za Huddah kwa kumwambia not fair, na Huddah kumjibu kwa swali, "Oh mama, how is the baby?" Japokuwa Tanasha hakulijibu swali hilo, akili za kuambiwa ukichanganya na zako ni wazi zitakusaidia kubaini kuwa kinachouliziwa hapa si kichanga kilichopo tumboni, bali ni kichanga kinachovuta hewa ya dunia tayari. Hata hivyo, wakati mashabiki wakihaha kuupata ukweli, Tanasha ameshare picha hii kwenye Instagram ambayo wengi wanahisi ndio muonekano wake wa sasa na kuandika, "It's rebrand season very soon. #DonatellaEP, #DC, #November December 2019, #2020." Kama hiyo haitoshi, kupitia Insta Stories ameonyesha kuchukizwa kwake na maneno yanayosemwa na blogs na peji za udaku kuhusiana na usiri wake juu ya mwanaye. Amesema mwanamke hawezi kuwa na faragha yake bila vyombo vya habari na blogs kusema uongo 100% na kutengeneza habari kujipatia umaarufu, kisha ukisoma habari za ajabu kuhusu mtoto na mbaya zaidi yote ni uongo, unakuja hata kuwaza hivi hii dunia ina shida gani? Ameendelea, pindi mtu anapoamua kukaa kimya na kuweka nguvu zake kwenye brand na familia, mara moja wanaanza kumaanisha unaumwa au wanaanza kutunga uongo wao. Namshukuru Mungu ni heri tu upande wangu. Nawaombea watu hao wasio na kazi. Kama wanavyosema, kichwa kisicho na jambo la kufanya ni uwanja wa shetani. Mambo ndio hivyo mwana SNS. Una lipi la kuchangia kwenye habari hii? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.